Mwakisu, tumemgusia Konde Boy kuondoka kwake, lakini si yeye tu ambaye Simba ametangaza leo kuachana naye, lakini wameachana pia na Chilunda. Na Chilunda pia, comment yako iko namna gani?
Of course kwa kile alichokionyesha Shabani Idi Chilunda, mchezaji ambaye kwangu mimi binafsi mtu wa kumlaumu ni yeye mwenyewe, kwa sababu maisha yake akiwa ndani ya Azam hayakuwa sawasawa namna ambavyo alivyokuwa akicheza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, lakini maisha yake nje ya uwanja nafikiri yameathiriwa na yameleta athari kubwa katika kipaji chake, kwa sababu alikuwa ni kipaji cha hali ya juu.
Naam.
Alikwenda nchini Uhispania, lakini baadaye akarejea Azam, lakini mwisho wa siku hakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi ni maamuzi sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hawawezi kumsubiri Shabani Idi Chilunda, hawezi kurejea wakati wao pia mashabiki pia wanashindwa kuwasubiri kwamba ni lini wanaweza kupata tena taji la ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa Shabani Idi ni maamuzi sahihi kabisa.
Naam. Naam, Simba wanapitisha panga kwa wachezaji, lakini so far mpaka sasa hivi bado hakuna update yoyote kuhusiana na mchakato wa kocha mkuu umefikia wapi, na wako ambao pengine wanadhani pengine swala la kocha nako lingekuwa linashughulikiwa mapema ili na yeye ahusike kwa asilimia kubwa katika swala zima la usajili.
Yeah, of course kocha ni mtu muhimu sana wa kuhusika katika masuala ya usajili, lakini Yusufu, wakati mwalimu Benchika yupo ndani ya wekundu wa Msimbazi aliweza kutoa mtazamo wake juu anavyokiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya namna ambavyo wachezaji wanavyocheza.
Naam.
Kuna vitu vingi sana alivizungumza. Nafikiri Simba wanaenda kwa kile ambacho Benchika alichokuwa amekizungumza, ingawa wale viongozi waliokuwepo ndani ya Simba kuna muda hawakufuata ripoti ya Benchika, na bahati mbaya sana Benchika alikuwa ni mwalimu ambaye ameletwa na Mo Dewji. Kwa hiyo kulikuwa kama na vile kuna upinzani, kwa sababu kile alichokuwa anakitaka Benchika viongozi waliokuwepo pale hawakuwa wenye kukifuata. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiki ambacho kinachoendelea, mimi binafsi naamini ni kile ambacho mwalimu Benchika alichokuwa amekisema na ndicho ambacho Simba hivi sasa wanakifuata, kwa sababu Benchika alizungumza matatizo mengi sana. Alihitaji kiungo wa ulinzi mwenye uimara mkubwa, alihitaji mchezaji wa mbele katika eneo la forward, lakini bahati mbaya hakuenda kupewa wachezaji wale ambao yeye anawataka.
Naam.
Alikwenda kupewa wachezaji ambao viongozi ndio wanawataka. Kwa hiyo hilo ndio mtihani, lakini kwa jinsi ambavyo wanavyofanya Simba, nafikiri ripoti ya mwalimu Benchika, lakini pia huenda ripoti ya mwalimu wa muda Juma Ramadhani Mgunda.
Naam. Asante sana Mwakisu, na najua nitaungana na wewe baadaye kidogo katika medani za kimataifa kuyaangaza ambayo yanajiri huko. Shukrani sana.
Asante sana.